Okay, bana Stani na bakora zake. Bana, kwanza hongereni sana kwa jambo kubwa ambalo leo limeweza kutokea humu ndani. Ni furaha gani ambayo imezidi kutawala moyo wako Stani siku hii ya leo?
Inawezekana ikawa tangu mwaka umeanza sijai kufurahi kama nilivyofurahi leo. Kwa kiukweli nimefurahi sana sana, yaani sana, siwezi hata kuelezea, nahisi kama nitaharibu. Kwa nimefurahi sana.
Pengine labda watu wengi imeenda kuwashangaza, ni kitu ambacho watu hawakutarajia kuona kitu kikubwa kama hichi Harmonize angeweza kukifanya kwa bibi Kajala. Kwa upande wako hii imetafsiri nini kwake na haya mahusiano yao, wewe kama mpambanaji mkubwa ambao ulikuwa kipaumbele katika kuyapambania kuyarejesha, neno lako lipi katika mahusiano yao?
Kiukweli mimi niseme hii kwetu ibaki kuwa shule. Ibaki kuwa shule kwa maana tunatakiwa tuishi vile nafsi yako ambayo inapenda bila kujali mtu anasema nini. Kwa ishi kwenye nafsi yako, usiangalie nani anaongea nini, nani anaongea nini, kwa sababu wametupa mfano, wametupa shule. Ukiangalia Harmonize, akuangalia yeye ni nani, akuangalia ana cheo gani, akuangalia ana nafasi gani, ana nini, lakini ilifika hatua alishusha mapanga chini akaomba msamaha. Kwa hiyo mimi nadhani hakuangalia nani anasema nini wala nani atasema nini. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa Kajala pia. Hakuangalia nani anasema nini, aliangalia furaha ya moyo wake iko wapi, basi akaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nadhani tumepata shule kwa kupitia njia hiyo. Yeah.
Okay, pengine labda watu imekwenda kuwa surprise jambo kubwa zaidi baada ya kumuona binti wa Kajala kuingia katika ukumbi siku hii ya leo. Ni kitu gani ambacho na wewe, yani ni kitu ambacho ulikitarajia ama mwenyewe kutarajia kukiona kabla?
Bwana, damu nzito kuliko maji. Yaani tubaki hivyo, yule ni mama yake, mwisho wa siku atabaki kuwa mama yake tu. Haiwezi kubadilika hivyo hata iweje. Kwa hiyo tunaheshimu maamuzi yao. Mimi nasema ni jambo zuri tu. Yeah.
Hivi ni kweli Paula alikuwa na ukakasi katika kuyapitisha ama kukubali mahusiano ya mama yake pamoja na Harmonize?
Maneno tu ya kijiweni. Hayo maneno tu ya kijiweni. Sidhani kama ni kweli. Yeah.
Mimi nahisi labda watu wataweka wasiwasi hawakumuona Paula labda akimpongeza Harmonize. Hii inaweza ikaenda kuweka dosari kidogo kwa upande wa Harmonize na Paula.
Nyie sasa ndo mnavuruga, hakuna wasiwasi wowote. Wengine kamuulizeni pale, familia ishatulia, acheni maneno maneno.
Bwana Bakora, watu wanasema bwana Konde Boy jeshi bwana kakosea kuingia kwa bibie pale kwamba eji kimeenda bwana Konde Boy bado kijana mdogo sana.
Amna umri ni namba tu, hamna eji kwenda wala nini. Mapenzi waga yaangaliage hivyo. Nyie ndo nyinyi mnafanya tunashindwa kuonyesha wapenzi wetu. Naogopa siku mtaanza kusema eji nini bwana, mapenzi mapenzi tu.
Baada ya hizi picha kusambaa kwenye mtandao zikimuonesha Konde Boy akiwa kwenye tukio lake hili muhimu kabisa, kuna watu wamecomment pale kwamba Harmonize ungepoa pale kwa Paula pale.
Nyie mtakuja kuharibu. Sitaki bwana kujibu hicho. Hiyo sitaki.
Maoni ambayo walikuwa wanatoa.
Nataka kuharibu ukaribu na familia yangu.
Hayo ni maoni ambayo watu walikuwa wanatoa.
Watu hao hao kawaulize, mimi sitaki. Sitaki kujibu, sio kweli.
Sasa labda Stan Bakora, labda ndoa hii unaipa muda gani?
Moyo wake upo kwa Kajala. Ndoa?
Hii kapo ya Konde Boy na
Mimi nasema hivi, hawa wakiachana mimi najiua.
Ati?
Wakiachana najiua.
Okay, kipindi ambacho unapambania mahusiano haya hayawezi kurudi tena, kitu gani kikubwa ambacho kigumu ulikipitia mpaka yamerudi tena uhai? Maana watu wengi wanakupongeza wewe. Kikubwa ambao huwezi kutumia.
Haya tu ilikuwa inanishika kutizama huku na huku kwa sababu wote wanangu, lakini kila kitu kilienda sawa, hamna ugumu wote.
Watu wengi walikuwa wanaogopa bwana, wakawa wanasema bibie mgumu alikaza kakaza tena.
Bibi ana hofu ya Mungu.
Yes.
Kajala ana hofu ya Mungu. Yaani hilo pamoja na mambo mengine mengine, lakini Kajala ana hofu ya Mungu. Yaani Kajala ni mwanamke sahihi kabisa. Yaani mimi nasema Konde kapata mwanamke kiukweli kabisa. Yeah.
Wanasema kwamba Kajala asingekubali kurejea kwa Harmonize kwa sababu yale magari yale.
Mbona maswali yako ya kinafiki? Magari Kajala Sitaki.
Nazungumza.
Sitaki magari tena. Magari.
Pengine Kajala wani, Kajala wani, Kajala tu watu tumeiona.
Tumalizeni bwana, yashaisha.
Je, Kajala kurudi tena kwa Harmonize baada tu Harmonize kuweka dau kubwa paka na magari, Kajala wani, Kajala tu tumeiona. Watu pengine labda wanasema imemshushia si hadhi kama kukubali kisa pesa. Wewe kwa utafsiri wako Stani.
Mimi nikwambie kitu kimoja, watu ambacho hawakijui leo nataka kusema. Kajala ni mwanamke na nusu. Yaani Kajala ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke kabisa. Kwa sababu mbali na yote yaliyotokea hakuwahi hata siku moja kusema anaenda kuongea sehemu yote. Alikaa kimya. Mheshimu mwanamke wa namna hiyo, cha kwanza. Lakini cha pili, kulikuwa kuna uwezekano kipindi ambacho hayupo na Harmonize akapata magari zaidi ya yale.
Mimi nadhani sio kwamba eti Harmonize eti au Kajala alimwambia Harmonize ninunulie gari. Sio nini, no. Yeye amefanya kwa mapenzi yake. Mimi hata mimi kuna namna, kuna sehemu niliwahi kukosea, nikatafuta zawadi, nikanunua hivyo. Japo zawadi zangu hazikufika kule kwenye range, nilienda kwenye ile uwezo wangu. Kwa hiyo mtu anapotaka kuomba msamaha, anatumia njia yoyote ambayo anahisi iko sawa. Kwa sababu kama yeye alikuwa anajua Kajala anapenda hichi, kwa labda nikimfanyia hivi kidogo nafsi yake itakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini sio kwamba eti Kajala amekuwa mshamba eti aende akadanganyike na magari. Hamna hayo maneno ya watu tu.
Bro anaenda kuoa sasa.
Nani?
Sani, bro anaenda kuoa. Si ni mwanzo wa ndoa hii.
Mimi naoa.
Anaenda kuoa bro. Au unaona unataka kwenda kuoa?
Ndoa ipo. Ndoa ipo.
Yaani unaoa nini?
Mimi nitaoa.
Yule yule au mwingine?
Yule nani bana, mbona mnataka tena kunigombanisha na penzi langu jipya? Mnataka mlitie migogoro tena, sitaki.
Vipi siku hizi hatukuoni naye tofauti na kipindi cha kwanza alikuwa hapa peke.
Mimi bwana, interview nimemaliza, sitaki tena.
Eh bwana Stani, tupe ya mwisho bana.
Sitaki tena. Sitaki, nimeshiba bana.
Okay, neno lako moja kwa Harmonize, neno lako moja kwa Harmonize sasa anaenda.
Nawapenda. Nawapenda Harmonize na Kajala, nawapenda sana. Hey, yes my bro. Nimemaliza, I'm looking good. Yeah. Okay, thank you. Go. Go. Well done.
Huyo ni Ibra pamoja na Stan Bakora wakiwa wanakumbatiana hapo kwa ajili ya kupeana mambo yaliyoendelea huko ndani. Huyo ni Stan Bakora na Ibra wakiwa wamekutana pamoja kwa ajili bwana Stan Bakora.
Wangu mmeniona
Oh, tumalize.
Stani.
nani Ibra? Kwanza mimi mmeniuzi, hamna interview kufanyika. Mmeniona?
Ngoja, Stani.
Mmeongea, mmemwona Ibra, mimi sijamaliza interview hamna. Mmeniona mimi, mmemwona Ibra?
Tuulize kwa Ibra.
Hebu nifanye na
Kwamba yeye sasa na Odemba. Ndoa yao lini?
Maswali yangu mmemaliza?
Odemba.
Dada yetu yule.
Na Odemba.
Dada yetu unamjua jamani.
Dada yetu yupi? Basi unanishtua brother.
Yule mmemfuata airport na nini mkakimbizana na huku na kule, picha picha nyingi. Ana mara juzi akasema anakumisi na vitu kama hivyo. Sisi kwetu dada yetu. Kwako wewe sasa na kama kwa kaka vipi ndoa? Maana Konde Gang inaonekana
Maungwana mjui? Na ndio mnajua bwana. Tuendelee na maswali mengine.
Tunachelewa.
Bwana, leo mkuu sio ameweza kumvisha pete Kajala. Ibra, una nini cha kuzungumza? Furaha yako kumwona bosi ameingia katika hatua nyingine hii, furaha yake imerejea.
Kaka.
Alilalamika sana, aliumia sana, sasa furaha imerejea. Hebu zungumza neno ukiwa kama kijana wake.
Of course mimi naweza nikasema tu nimpongeze kwa sababu sio kitu kidogo mtu kutafuta furaha yako ilipo na ukaipata, na mpaka sasa hivi alipofikia mi niko happy kumuona bro ana enjoy, kwa sababu ndo lengo langu mimi kumuona bro ana enjoy, sio kuwa katika hali tofauti ambayo itamfanya asiwe na amani, itamfanya asiwe na furaha. I'm happy.
Pengine labda kipindi hiki sasa Harmonize ameweza kuchagua simu yake sahihi na ameweka hadharani kabisa kwamba ameingia katika mahusiano rasmi na bibi Kajala. Kwa upande wenu mkiwa kama wanafamilia wa karibu na Harmonize, kitu hiki kitaenda kubadilisha vitu vingi sana kwa upande wenu, ikiwemo nini na furaha yenu kubwa kupitia mahusiano haya mapya?
Siku zote waga mtu ukifanya kitu wakati una furaha unafanya kwa confidence zote. So mimi naamini mahusiano yanaenda kubadilisha vitu vingi sana katika maisha ya familia yao, hata katika familia yetu pia ya kimuziki, kwa sababu tuko tofauti. Unapozungumzia mahusiano ya Kajala na Harmonize, hiyo ni familia yao binafsi. Alafu ukizungumzia muziki ndio unaweza kumconnect Ibra kwamba Kajala ni meneja wako, sasa hivi atakutreat vipi? So meneja yupo tayari. Thank you so much jamani.
Okay, Ibra, lakini kipindi kile
Cha naye. Tumeshaipata ile basi.
sana akipigania penzi lake kwa bibi Kajala, ukiwa kama msanii wake ama ukiwa kama bosi wako, kitu gani ambacho kilikuwa na wewe kinakusugua katika moyo wako?
Mapenzi kila mtu aga analiaga kwa upande wake, lakini kiasi kwa sababu ya kwake ilizidi, nilijisikia vibaya kama nikiwa kama mdogo wake, kwa sababu sipendi kumuona bro akiwa katika mood tofauti.
Na wewe ulihisi kwamba yupo serious ama alikuwa anatumia nafasi kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengine?
Hakuna kutumia nafasi mpaka malenji jamani, jamani.
Zile lenji suluhisho ilikuwa kama mtu wa karibu. Watu wamekuwa na ukakasi sana, wanasema kwamba zile lenji ni za mchongo, labda wanyoshee hapo.
Yaani za mchongo vipi yani?
Zinaonekana kwenye video.
Zinaonekana kwenye video. Sasa kama zinaonekana kwenye video, wewe fanya tu dharura, tembelea nyumbani kwa Harmonize pale utazikuta uzikuti. Ingekuwa za mchongo nilikuwa nisharudi. Kwani lini jamani? Mpaka leo tu mchongo kila.
Kwa zipo kweli kabisa.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.